Na vile tunavyoongea, watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaga hapo hapo. Hivyo tunavyoongea wako katika nyumba ya kuhifadhi maiti hapa MTRH. Polisi na watu wa DCI walipata habari kwamba kuna watu ambao wamevalia sare ya kijeshi katika njia ya kutoka Eldoret kwenda Kiplombe, na waliwashuku kwamba hawakuwa watu wazuri. Na kwa vile tumekuwa na ripoti kama hizo, polisi walichukua hatua mara moja na kwenda hiyo njia ya Kiplombe. Walipofika mahali pale, wakapata hawa watu 6 wakiwa katika sare ya jeshi, wamechanganya na nguo za raia. Na kwa kawaida polisi waliwaita wajitambulishe kama wao ni polisi ama sio polisi, lakini mmoja wao alichukua pistol na kuanza kufiatulia risasi polisi. Polisi hivyo pia walifyatua risasi kwao, na vile tunavyoongea, watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaga hapo hapo. Hivyo tunavyoongea wako katika nyumba ya kuhifadhi maiti hapa MTRH. Wawili walitoroka, lakini uzuri tuna information mzuri sana, tunawafuata na huenda wakawa wametoroka wakiwa na majeraha. Tunaomba wananchi kwamba mkiona mtu akiwa na jeraha, huenda ikawa ni wale waliotoroka. Hawa watu 6 wamehangaisha mji huu wa Eldoret, wameenda mpaka kule Nakuru, wameenda mpaka kule Kitale, Trans Nzoia, wameenda juzi mpaka Elgeyo Marakwet, lakini siku zao zilikuwa zimehesabika. Na kweli kulingana na zile report tulikuwa tunapata hapo awali, hawa watu wako na bunduki, pistol na hata kuna moja AK-47, na kwa hivyo pia tunafuatilia mpaka tuwapate.